Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa, mtakuwa nami Mwalimu Petro katika kipindi chetu hiki kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Hivyo ninakuomba uweze kuandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili pindi tutakapoanza usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti ukapate nafasi na wewe pia uwe unafuatilia kwenye Biblia yako, na ile mistari itakayokuwa inagusa sana moyo wako utakuwa unaiandika pembeni kwenye daftari yako, na mara baada ya kipindi hiki pata nafasi ya kuirudia tena kuisoma na kuielewa na kujiombea neema ya kuishi. Siku zote naendelea kukupa hii siri, unaposoma neno la Mungu ukiona mstari umekugusa sana, basi jua neno hilo ndilo ambalo Mungu anaongea na wewe kwa wakati huu. Hivyo watu wa Mungu ali hai, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya muda ambao unatupa nafasi kuweza kusoma neno lako kwa njia ya sauti. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatusimamie ili kila mmoja kadiri anavyosikia na kusoma apate kupata ufunuo binafsi ndani yake, na sote tukajengwe katika neno hili katika sifa na utukufu wa Mungu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tutaendelea kusoma kitabu cha Kutoka, ikiwa ni moja ya vitabu vya Agano la Kale, ikiwa ni moja ya kitabu cha kihistoria, na kitabu cha Kutoka kiliandikwa na Nabii Musa. Na leo katika kitabu hiki cha Kutoka tutasoma sura ya 25 na ile sura ya 26, ambapo katika sura ya 25 tutapata nafasi ya kuangalia maagizo ya Bwana juu ya utaratibu wa ibada, yani nini kiwepo ibadani na nini kisiwepo, nini kiwepo hekaluni na nini kisiwepo. Tutaangalia namna Mungu alivyomwambia Musa juu ya maskani yake, juu ya sanduku, meza, kinara cha taa. Lakini pia katika ile sura ya 26 itaendelea pia kutusimulia utaratibu ule ule wa kwenye ibada, ambapo tutaangalia juu ya utaratibu wa nguo na kifuniko cha hema. Tutaangalia utaratibu wa uwekaji wa mbao na mataruma. Pia tutapata nafasi ya kuangalia namna mapazia ya nyumba ya Mungu yanavyotakiwa yawe. Hasa wapendwa, haya na mengine mengi mazuri, ukitaka kuyaelewa, wacha tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project Bible Society ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 25. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani kisafi na singa ya mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao na wanifanyie patakatifu, ili nipate kukaa kati yao. Sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake na uwe dhiraa 2.5, na upana wake dhiraa 1.5, na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Nawe ulifunike kwa dhahabu safi, ulifunike ndani na nje, nawe tia na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote. Nawe subu vikuku 4 vya dhahabu kwa ajili yake, na kuvitia katika miguu yake minne, vikuku viwili upande mmoja na vikuku viwili upande wake wa pili. Nawe fanya miti mirefu ya mshita na kuifunika dhahabu. Nawe tia hiyo miti katika vile vikuku vilivyo katika pande mbili za sanduku, ili kulichukua hilo sanduku. Hiyo miti itakaa katika vile vikuku vya sanduku, haitaondolewa. Kisha tia ndani ya sanduku huo ushuhuda nitakaokupa. Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5, na upana wake dhiraa 1.5. Nawe fanya makerubi wawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema, huku na huku.
Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kitu cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso za hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha uutie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku. Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Nawe fanya meza ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa dhiraa 2, na upana wake dhiraa 1, na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Uifunike dhahabu safi na kuifanyia ukingo wa dhahabu wa kuizunguka pande zote. Kisha ifanyie upapi wa kuizunguka pande zote, upana wake utakuwa nyanda 4, nawe uufanyie ule upapi ukingo wa urembo wa dhahabu wa kuuzunguka pande zote. Uifanyie vikuku 4 vya dhahabu na kuvitia vile vikuku katika pembe zake 4, katika miguu yake minne. Vile vikuku na viwe karibu na ule upapi, ili viwe mahali pa kutilia ile miti ya kuichukulia meza. Fanya ile miti ya mti wa mshita na kuifunika dhahabu, kwamba ile meza ichukuliwe kwayo. Nawe fanya sahani 4 na miiko yake na makopo yake na vikombe vyake vya kumiminia, vifanye vyote vya dhahabu safi. Nawe utaiweka mkate ya onyesho juu ya meza mbele yangu daima. Nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi. Hicho kinara na kifanywe cha kazi ya kufua, tako lake na mti wake na vikombe vyake na matovu yake na maua yake, vyote vitakuwa vya kitu kimoja nacho. Nacho kitakuwa na matawi 6 yenye kutoka ubavuni mwake, matawi matatu ya kinara upande wake mmoja, na matawi matatu ya kinara upande wake wa pili. Vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika tawi moja, tovu na ua, na vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika tawi la pili, tovu na ua. Vivyo hivyo hayo matawi yote 6 yatokayo katika kile kinara. Na katika hicho kinara vikombe 4 vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi, matovu yake na maua yake. Na tovu chini ya matawi mawili la kila kitu kimoja nacho, na tovu chini ya matawi mawili la kila kitu kimoja nacho, na tovu chini ya matawi mawili la kila kitu kimoja nacho, kwa hayo matawi 6 yatokayo katika kile kinara. Matovu yake na matawi yake yatakuwa ya kitu kimoja nacho, kiwe chote pia kazi moja ya kufua ya dhahabu safi. Nawe zifanye taa zake 7, nao wataziwasha hizo taa zake zitoe nuru mbele yake. Na makoleo yake na visahani vyake vyote vitakuwa vya dhahabu safi. Itafanywa cha talanta 1 ya dhahabu safi pamoja na vyombo hivi vyote. Nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Mlango wa 26. Kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10. Ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota, pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu, pamoja na makerubi, kazi ya fundi stadi. Urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 28, na upana wa kila pazia utakuwa dhiraa 4. Mapazia yote yatakuwa ya kipimo kimoja. Mapazia 5 yataungwa pamoja, hili na hili, na mapazia 5 mengine yataungwa pamoja, hili na hili. Kisha utafanya tanzi za rangi ya samawi upande wa mwisho wa pazia moja katika ule upindo wa fungu lake. Vivyo utafanya upande wa mwisho wa ile pazia iliyo katika fungu la pili. Fanya matanzi 50 katika pazia moja, na matanzi 50 katika upande wa mwisho wa ile pazia iliyo katika kuungana kwa pili. Hizo tanzi zitaelekeana.
Kisha ufanye vifungo 50 vya dhahabu na kuunganya hayo mapazia pamoja kwa vile vifungo, na hiyo maskani itakuwa ni moja. Nawe fanya mapazia ya singa za mbuzi yawe hema juu ya maskani. Fanya mapazia 11. Urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 30, na upana wa kila pazia utakuwa dhiraa 4. Hayo mapazia 11 yatakuwa ya kipimo kimoja. Kisha utaunganya mapazia 5 mbali na mapazia 6 mbali, na lile pazia la 6 utalipeta hapo upande wa mbele wa ile hema. Fanya tanzi 50 upande wa mwisho wa pazia lile lililo la mwisho katika hayo yaliyounganywa pamoja, na tanzi 50 upande wa mwisho wa lile pazia lililo nje katika hayo ya pili yaliyounganywa pamoja. Tena ufanye vifungo 50 vya shaba na kuvitia vile vifungo katika zile tanzi, na kuiunganya ile hema pamoja, ili iwe hema moja. Na kipande kile kilichosalia, kile kiangukacho cha yale mapazia ya hema, ile nusu ya pazia iliyosalia itaanguka huko upande wa nyuma wa maskani, na hiyo dhiraa moja upande mmoja na ile dhiraa moja upande wa pili ya urefu wa mapazia ya hema uliosalia zitaanguka katika ubavu wa maskani upande huu na upande huu, ili kuifunika. Nawe fanya kifuniko cha ile hema cha ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na juu yake kifuniko cha ngozi za pomboo. Nawe fanya hizo mbao za maskani za mti wa mshita zenye kusimama. Kila ubao utakuwa na urefu wa dhiraa 10, na upana wake kila ubao utakuwa dhiraa 1.5. Kila ubao utakuwa na ndimi mbili zenye kuunganywa huu na huu. Ndivyo utakazozifanya mbao zote za maskani. Kisha ufanye zile mbao za maskani, mbao 20 kwa upande wa kusini kuelekea kusini. Nawe ufanye matako 40 ya fedha chini ya zile mbao 20, matako mawili chini ya ubao mmoja kupokea zile ndimi zake mbili, na matako mawili chini ya ubao mwingine kupokea zile ndimi zake mbili. Na upande wa pili wa maskani, upande wa kaskazini, mbao 20, na matako yake ya fedha 40, matako mawili chini ya ubao mmoja, na matako mawili chini ya ubao mwingine. Kisha ufanye mbao 6 kwa ajili ya upande wa nyuma wa maskani kuelekea magharibi. Tena ufanye mbao 2 kwa ajili ya hizo pembe za maskani zilizo upande wa nyuma. Upande wa chini zitakuwa ni mbili mbili. Vivyo zitaungwa pamoja mbao pacha hata ncha ya juu katika pete ya kwanza. Zote mbili ndivyo zitakavyokuwa, zitakuwa kwa ajili ya hizo pembe mbili. Mbao zitakuwa ni 8, na matako yake ya fedha matako 16, matako mawili chini ya ubao mmoja na matako mawili chini ya ubao wa pili. Nawe fanya mataruma ya mti wa mshita, mataruma 5 kwa ajili ya mbao za upande mmoja wa maskani, na mataruma 5 kwa ajili ya mbao za upande wa pili wa maskani, na mataruma 5 kwa ajili ya mbao za upande wa maskani ulio nyuma kuelekea magharibi. Na hilo taruma la katikati lililo katikati ya zile mbao litapenya toka mwisho huu hata mwisho huu. Na hizo mbao utazifunika dhahabu, na pete zake za kutilia yale mataruma utazifanya za dhahabu, na hayo mataruma utayafunika dhahabu. Nawe utaisimamisha hiyo maskani sawasawa na mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Nawe fanya pazia la nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani nzuri zenye kusokotwa, litafumwa na kutiwa makerubi, kazi ya fundi stadi. Kisha litungike katika nguzo 4 za mti wa mshita zilizofunikwa dhahabu, vifungo vyake vitakuwa vya dhahabu katika matako ya fedha 4. Nawe tundika lile pazia chini ya vile vifungo, nawe lete lile sanduku la ushuhuda na kulitia humo nyuma ya pazia. Na lile pazia litagawanyia kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana. Nawe utaweka kiti cha rehema juu ya lile sanduku la ushuhuda ndani ya mahali pale patakatifu sana. Na ile meza utaiweka nje ya pazia, Na kinara cha taa kuikabili ile meza upande wa maskani wa kuelekea kusini, na ile meza utaiweka upande wa kaskazini. Kisha utafanya kisitiri kwa mlango wa hema cha nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa, kazi ya mshona taraza. Nawe fanya nguzo tano za mti wa mshita kwa kile kisitiri na kuzifunika dhahabu. Kulabu zake zitakuwa za dhahabu, nawe utasubu matako ya shaba matano kwa ajili yake.